Zamani kabla ya teknolojia kuja, watu wa zamani ujumbe walikuwa wanapelekeana ujumbe kwa njia ya kienyeji. Mfano mimi niko na ujumbe, niko mji wa Garsen, kuna babangu yuko Malindi au Mombasa au Nairobi. Nataka nifikishe ujumbe wangu, nataka nifikishe message yangu ifike kwa baba au kwa mwanangu au kwa rafiki yangu ambaye yuko Nairobi, yuko Mombasa, yuko nje ya nchi ya Kenya. Zamani watu wakipelekeana ujumbe walikuwa wanatumia njia ya kienyeji, na hiyo ndio asili ujumbe kupelekeana kwa njia ya kienyeji. Hakuna kitu inaitwa era, hakuna kitu imeitwa imefanyika imedelete, hakuna. Kwa sababu mimi ninakuja kwa Ustadh Abdullahi, Sheikh Abdullahi, niko na ujumbe nataka ufikishe kwa babangu yuko Nairobi. Kwa vile wewe unaelekea kwenda Nairobi, ukifika huko basi huu ujumbe umweleze babangu, mwambie kadha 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 hivi. Sasa Sheikh Abdullahi naenda kwake nyumbani au tunakaa pamoja, alafu tukikaa pamoja namweleza mimi niko salama babangu, na kusalimia kutoka kwa roho safi, niko kwa kazi, nafanya kazi yangu, watoto wangu hawajambo, mke wangu hajambo, afya yetu iko salama. Ujumbe napeleka vizuri, Ustadh Abdullah anasikiza, kisha apeleka moja kwa moja, ikiwa hivyo hivyo, ikiwa original anapeleka kwa babangu. Hakadha kanat risail fi al-ayam al-madhiya. Ujumbe zamani watu walikuwa wanapeleka kwa njia kama hiyo, njia ya kienyeji ambayo ni asli. Baadaye wakawa watu wanaandika barua, wanaandika barua alafu wampatia, ako na farasi. Mimi niko na Ustadh Hassan aelekea Malindi, ako na ngamia au farasi au aende kwa mguu, nampa barua, namwambia fikisha kwa mwanangu yuko Malindi, mweleze kadha na kadha kadha. Ni njia ya pili kupelekana ujumbe katika zama za zamani. Alafu imekuja watu wanapelekeana kwa njia ya posta. Mimi naandika barua. Siku hizi huwezi ukaona, ni ngumu sana kuona bahasha na kuona full scarf. Mimi nanunua kalamu, nanunua full scarf, nanunua na bahasha. Naandika barua vizuri, naweka kwa bahasha, nafunga, naandika hapo juu to Muhammad Hassan from Ismail Matan, PO Box 1 Garsen, 1 Nairobi, 30, 37 Nairobi. Mfano hiyo barua naandika vizuri kwa hali ya shauq, kama mimi nimemtamani kumwona babangu, mwanangu, mamangu, mke wangu, ya rafiki yangu. Naandika barua moja, mbili, tatu, nikijaza na inabeba hali ya shauq, hali ya kutamani kusikia habari zangu yule mtu wangu. Ilikuwa ni njia ya tatu, watu wanapelekana kwa njia ya posta. Alafu ikakuja teknolojia ya kisasa, ujumbe ikawa inaenda kwa Telegram, ikawa inaenda kwa email, ikawa inaenda kwa SMS ya message ya simu. Sasa wewe ukiwa uko Garseni, hali yako ya mfuko si mzuri leo, ukisikia simu inalia, sauti ya message unaelewa message imeingia. Ti ti ikilia, unajua hii ni message, sio call. Unaangalia, ukiona ni M-Pesa unafurahi kwa sababu uko na hakika leo nimefungukiwa, kwa sababu nilikuwa sina mapeni, nimepata mapeni. Unaamini kwamba huu ujumbe ni ujumbe kunifurahisha. Hapo dunia sasa, ujumbe watu wanapelekeana njia hiyo. Maana kuleta huu ujumbe na mfano kama huo, zamani mtu akiandika hiyo ujumbe akipeleka kwa babake na mamake, mama akipata huo ujumbe au ndugu yako au rafiki yako au mtu wako akipata ujumbe kama huo, aenda kuchukua hiyo barua, akifungua, akikaa peke yake sehemu ambayo ni faragha, hakuna watu, kando ya mto, kando ya huko mashambani, kando ya chini ya mti, Kando ya nyumbani kwako, ukifungua barua ukisoma kwa hamu na ghamu, ukiwa na shauku unasoma assalamu alaikum abi, babangu, nakutamani, muda mwingi sija kuona, mimi nasikia kuna tamani kukuona, afya yangu iko salama, watoto wangu hawajambo, mke wangu hajambo. Baba anasikia raha kusoma hiyo ujumbe na hiyo message na hiyo barua ulioandika wewe mwanawe, anasikia shauku, anasikia raha kwa sababu amepata message, amepata ujumbe kutoka kwa mtoto wake. Au wewe upate ujumbe kutoka kwa babako na mamako, ukisoma wasikia raha, mamangu, mwanangu, mimi ni mamako mzazi, niko sehemu ya Nairobi, siku nyingi sijakuona, mwanangu nakutamani, mwanangu niko hali ya afya mzuri, mwanangu watoto wote hawajambo. Unasikia hata wengine wanatokwa na machozi kwa kusoma ile barua na kusoma ule ujumbe. Hakadha arrasail, message na ujumbe inaathiri watu kuliko kila kitu. Kwa vile kule kupelekana ujumbe asli ilikuwa ni kutoka kwa mtu kuzungumza na kupeleka kwa mwingine kuzungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali shahid yale ambayo tunataka kuzungumzia sisi leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka atume ujumbe wake kwetu sisi wanadamu, waja wake hapa duniani. Amesema, waja wangu, ibadi, hamwezi kuniona mimi mpaka siku ya Kiyama, mpaka kufa kwenu, alafu mfufuke. Hapo yule ambao amenifuata, amefuata maamrisho yangu, ndio aweze kuniona. Huo ujumbe ni Al-Qur'anul Karim, ikhwani fillah, ni Qur'anul Karim fi lawhin mahfudh, ndani ya lawh ambao imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'anul Majid, Qur'ani tukufu, fi lawhin mahfudh, ndani ya lawh ambao imehifadhiwa kufanyiwa kuharibiwa na kuongezwa maneno ya watu na watu wengine. La, min lawhil mahfudh ila al-amin Jibril alayhi salam, ikateremshiwa kwa Jibril alayhi salam. Amepewa ruhusa Jibril alayhi salam achukue huo ujumbe apeleke kwa Muhammadul Amin alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam salawatullahi wasalamu alayhi, yeye ni amin, yeye ni sadiqul amin. Malaku Jibril alayhi salam ni amin. Al-Quran fi lawhil mahfudh, ikateremshwa fi lailatul qadri fi shahri Ramadan. Ni ujumbe wa mwenye kujua wizani na utukufu wa huo ujumbe, ni Qur'anul Karim, ikhwani fillah. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hiyo Qur'ani ndani yake. Kila aya ukisoma, kila kalima ndani ya Qur'ani ukisoma, kila sura ukisoma, ni ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haileti maana yoyote wachukua Qur'ani waka pale wafungua Bismillahir Rahmanir Rahim, la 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 la, ni kusoma ni sawa. La aqulu alif lam mim harf, inma al alif harf wal lam harf wal mim harf. Alayhi salatu wassalam amesema someni Qur'an, sisemi alif lam mim ni harf, la, bali alifu ni harf na lam ni harf na mim ni harf. Ukisoma kila herufi ndani ya Qur'ani unapata thawabu 10. Sasa kusoma na unapata thawabu, lakini watakiwa uelewe maana ya Qur'an, ujue hii aya yazungumzia nini, hii sura yazungumzia nini. Sio kusoma tu, soma soma, naam, unapata ajira, lakini elewa maana ya Qur'an, elewa maana ya Qur'an. Ukisoma alhamdulillah, ni nini maana yake? Rabbil alamin, ni nini maana yake? Suratul Maun, Suratul Baqara, Suratul Nisa, Suratul Bara. Ukisoma watakiwa uelewe. Allahumma usome aya moja peke yake, kwa sababu ni ujumbe. Qur'ani mzima ni ujumbe, na ujumbe elekea kwa nani? Kwako wewe na mimi. Hadhihi rasail min Allah subhanahu wa ta'ala, ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukateremshiwa, akaambia Malaika Jibril abebe apeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghar al-Hira.
Ndani ya pango la Hira, Jabal Hira, ndani yake. Ikhwani fillah, ilipoteremka Quran, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwake mjini Makka, majini wakasikia wakiwa wanapita, wakasikia ikisoma Quran, wakasema wa israfna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran ha falamma hadaruhu qalu ansitu. Walipokuja kwa Mtume akisoma Qurani, wameambiana nyamazeni, wasomwa kitu ambacho hatujui, ni geni kwetu, kigeni kwetu, hatukusikia zamani. Qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Ilipomalizwa kusoma Qurani, wamerudi kwa watu wao. Ikhwani fillah, wakawatahadharisha kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo nimependa aya moja au mbili au tatu ya Qur'an ambao ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu tuzungumzie leo, hata ikiwezekana aya moja peke yake. Hiyo aya ni tayari ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio message ya M-Pesa, sio message ya rafiki yako kukwambia asalamu alaikum, leo umeenda sokoni, sio message ya kukupigiwa kukutumaniwa kwa hali ya kidunia, la. Hii ni message kutoka kwa Allah. Kwa hiyo nimetayarisha aya tatu, lakini ikiwezekana tutasoma ya kwanza, tukifaulu kumaliza tutaenda ya pili, tukimaliza ya pili tutaenda ya tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani yote ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ujumbe wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, waqasamahum, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Hii ni message. Kama zamani ulikuwa unasoma kupita ndani ya Qur'an, lakini zingatia vizuri leo hii aya zungumzia nini? Waqasamahuma, amewaapia Iblis la'natullahi alayhi, amewaapia nani? Nabii Adam na Ummuna Hawa, amewaapia, amesema qasaman billah, amesema nimeapa kwa Mwenyezi Mungu. Akasema nini? Inni lakuma, mimi kwenu nyinyi wawili Adam na Hawa, la minan nasihin, ni wenye kuwapa nasaha, ninawapatia nasaha. Anawapatia nasaha aina gani? Amesema Mwenyezi Mungu amewaweka ndani ya pepo, akawaambia msikule huu mti, lakini mimi ninawaapia, wallahi billahi tallah, ninawaapia kuwa Mwenyezi Mungu ni kama anawaambia nini? Anawadanganya. A'udhu billah, subhanaka ya Allah, kuwa mimi nawapatia nasaha, wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu ni khaliquhuma, ni Mwenyezi Mungu ndio mkweli, yeye ndio anajua maslaha ya bani Adam, yasli maslaha ya Adam na Hawa, yeye ndio anajua. Akawaambia nini Hawa na Adam? Nimewaweka ndani ya pepo, huu mti msikule matunda ya huu mti msikule. Akasema Iblis, wallahi uqsimu billahi, mimi nawapa nasaha, mimi nawapatia yani siri, mkila huu mti mtakuja kuwa mmoja katika mambo mawili. Ya kwanza, ima mtakuwa malaika au mtakuwa mtaishi milele. Subhanallah. Ndio naambia siku zote watu wawili wakikupa nasaha, ogopa nafsi yako na shaitani. Nafsi yako ikikupa nasaha, huna wasiwasi bwana, fanya, usiwe na shida, fanya. Baadaye utaleta toba, baadaye utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ina shida, bado uko na wakati, hufi leo wala kesho. Nafsi yako akikupa nasaha, ogopa, anakudhulumu. Na Iblis laanatullahi alayhi kadhalika. Nabii Adam alayhi salam na Ummuna Hawa hawakutaraji kuwa kuna mja wa Mwenyezi Mungu anaweza akasema uongo. Hapo ndio inaanza uongo. Haikuingia akili yao kuwa kuna mja wa Mwenyezi Mungu aweza kusema uongo, tena akaapa kwake yeye. Subhanallah, hawakutaraji. Wakamwambia kweli Iblis? Akasema naam, uqsimu billah, mimi nawaambia ukweli, napatia nasaha. Allah, wakakula ule mti. Lakini ndugu zangu, unaambiwa siku zote kitu ni kile kile, hata ukisifiwa kwa aina nyingine.
Hata ikibadilishwa jina na ikabadilishwa rangi, ikabadilishwa kila kitu, ile kitu ni inakaa vile vile. Maneno ya Iblis haikubadilisha ule mti, ukawa ni mti wa, imeambiwa, imetajwa baadaye kuwa ni mti wa kuasi wa Mwenyezi Mungu, ni mti wa maasiya. Lakini amesema nini? Shajaratul khuld wa shajaratul malak, amewapatia picha nyingine. Ndio ambiwa nini siku zote dunia sasa, unaweza kupata, unaambiwa mavazi haya ukivaa ni fashion. Sasa unajua inabadilishwa katika ile mavazi ya hali mzuri yatolewa, unaambiwa hivi ukivaa ni fashion, hivi ukitembea ni ya kisasa. Mwanamke anaweza tembea, binti anaweza shikana kijana ambao ni ajnabi, washikana mkono ndani ya mbele ya watu, hata kando ya watu wanashikana mkono watembea. Ambia mbona wafanya hivi? Ah bwana, mimi akhi ni besti wangu, ni rafiki yangu. Subhanallah, yani anakupatia, anakugeuzia lugha hakika ya kitu, anakupambia, anakufanyia nini kitu kizuri. Ah, mimi ni rafiki yangu, mimi ni ndugu yangu, mimi ni mtu wangu, mbona kula hii chakula? Ah, najifurahisha mimi, najifurahisha bwana, hai si haramu, najifurahisha. Mbona kunywa hii vinywaji? Ah bwana, akhi ni kawaida, niko na stress, natoa stress. Yani unatoa hakika ya kitu katika hali yake, wabadilisha. Iblis na nafsi ukwambia, mwambie huyu mtu awe aelewe kuwa hivi ilikuwa ni hivi, lakini hivi ndo sawa. Ndo akasema nini? Inni lakum la minan nasihin. Siku zote nafsi. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, barua ya kwanza tumefungua yatoka from Allah subhanahu wa ta'ala, from min lawhil mahfuz, min malik Jibril alayhi salam al-amin, min Muhammad alayhi salatu wassalam ilaina jami'an. Hii barua kwanza tumesoma imeandikwa nini? Waqasamahuma inni lakum la min nasihin. Nimetaka tusoma barua ya pili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuambie vipi? Yatuambia wa atakum min kulli ma sa'altumuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Sasa wewe kama ni mwenye kusoma Qur'an na kuelewa maana ya Qur'an, tafuta hii aya. Mwenyezi Mungu asema nini? Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Mwenyezi Mungu amewapa nyinyi kila mlichokiuliza, chochote mnachokiuliza awapatia. Yule ambao ametaqatta'at bihi al-asbab, ukikatikiwa na kila hila, njia zako zikikatika, Mwenyezi Mungu akwambia nini? La abdi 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 ana rabbuk, akwambia mimi ni Mola wako. Hila zote zikikatika, riziki nyumbani hakuna, kazi imeharibika, bosi wako na mkubwa kazini akufuta kazi, uko na shida tele nyumbani, watoto wako na shida, fizi ya shule imekukatikia, watoto wako wanakulalamikia kila asubuhi na usiku, nyumbani chakula kimemalizika, afya hakuna. Mwingine analalamika, ya Rabbi, mimi sina watoto, ya Rabbi, mke wangu na mimi tumeishi muda mwingi. La, anta ya akhi, huwa alladhi yu'tikum kulla ma tasalun. Fi al-ayati al-ukhra, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Akwambia nini? La, ambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu wakiniuliza mimi, waja wangu, fa inni qarib, basi mimi niko karibu na wao. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asema nini? Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko karibu na dhanna ya mja wangu. Idhan anta la tahzan, usijipe huzuni yule ambao kwamba amekatikiwa na njia, yule ambao kwamba amekosa kazi, yule ambao kwamba amekosa marafiki, yule ambao kwamba amekosa watoto, nyumbani hali imekuwa ni ngumu. Basi kaa ukijua ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu akwambia nini? Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Mtume Muhammad hasha wakalla, hawezi sema uongo. Malaku Jibril wama huwa ala alghaibi bidhanin, hawezi kuwa anatudanganya. La, huwa alladhi yu'tina kulla ma nas'al, yeye ndio atupatie kila tunachokiomba. Idhan Kwa vile wewe uko na Allah, kwa vile uko na usiku na masaa ya kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mpaka saa 10 usiku, waweze ukawa unaamka kitandani ukatawadha na maji baridi ukasimama mbele yake ukamwomba. Huwa alladhi yu'tika kula shay. Ilahi, mimi niko hali mbaya, Ilahi niko na shida, Ilahi sina raha, Ilahi afya sina. Huwa alladhi yu'tika ya akhi. Kwa ajili hiyo ujumbe wa pili tuambia nini? Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Allah subhanahu wa ta'ala awapa nyinyi chochote mnachokiuliza. Aya ya mwisho ili kila mmoja afanye shughuli zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aomba nini? Ujumbe wa mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbieni. Allah yutuambia nini ujumbe wa mwisho? Kimbieni waja wangu, ila maghfiratin, kwa maghfira, msamaha, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, kimbieni, kimbianeni yani, au kimbieni kutafuta msamaha kutoka Mola wenu na pepo ambao upana wake ni mfano wa mbingu saba na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imetayarishiwa kwa wale wacha Mungu. Msiwe na yani una haraka. Waswahili wanasema ala haraka haraka haina baraka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ajatu min shaitan, haraka itokana na shaitani. Lakini sehemu ambayo imekubaliwa haraka ni sehemu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakiwa urudi haraka, usiseme haraka haraka haina baraka, kwa vile leo nimeingia maasi, kuleta toba nitaleta mwezi ujao. La ya akhi, kuleta toba nitaleta kesho ama kesho kutwa, kuleta toba nitaleta mwakani. La, sehemu ambayo imeruhusiwa kuletwa haraka ni wakati wa kuleta toba. Sari'u asra, kwenda haraka kwa kuleta toba. Ikhwani fillah, ndugu zangu, kuna wale walioenda jana na juzi tukaenda tukawazika. Hata pia wao walikuwa wanafikiria wako na wakati bado hapa duniani, walikuwa wanapiga hesabu zao, mwezi wa Dhulhijja nitafanya kadha, mwakani mimi nitafanya mambo kadha na kadha, nitakutana na marafiki zangu, mifugo yangu itafika sehemu fulani, mifugo yangu nitauza dume fulani. Wale ambao tumewazika jana na juzi, pia na wao walikuwa wako na mawazo kama hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia nini? Wasari'u. Ujumbe wa mwisho watuambia nini? Sari'u ila maghfira, kimbieni kwa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika wale watu wema ambao wameishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Madinatul Munawwara, asikia kuna mtume ametumilizwa, ameamini, ni mu'min, amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Naam, lakini alikuwa Yaman, afwan, alikuwa Yaman na mtume yuko Madinatul Munawwara, yeye yuko Yaman, mtume yuko Madina. Kila mara asema basi nitaenda mwezi ujao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nitaenda mwakani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nitaenda wiki ijao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Imefika wakati amepata taufiki ya kusafiri kwenda kumuona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapiga msafara kutoka kwa Yemen, akapita ardhi yote mpaka Maka, mpaka akafika Madinatul Munawwara. Akifika akasalimia wale masahaba wale Waislamu ambao wako pale Madina, akasema aina Rasulullah, nataka kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi? Akaambiwa kabla ya siku 5 ameaga dunia. Ameambiwa kabla ya siku 5 mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kwa Mola wake, ameaga dunia, ameondoka duniani mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasikitika, siku 5 imemfanya yeye akose suhbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, awekwe katika listi ya masahaba ya mtume kwa ajili ya siku 5 ameakhirisha umri yake. Ndugu zangu, huwezi ukajua mimi na wewe kwa jisali moja, kwa nukta moja, kwa dakika moja tunaweza tukakosa janna ambayo kila mmoja anawaza ni janna ni nini. Anaweza akakosa radhi za Mwenyezi Mungu kwa kusema mimi nitafanya kesho mhadhara, nitasikiza kesho, Qurani nitajifundisha kesho.
Kwenda kufanya jambo la kheri nitafanya kesho, kutoa sadaka nitatoa kesho, wacha ngome kwanza ikae kundi tatu nne tano, hija nitenda mwakani, umra siwezi enda, Ramadhan, Ramadhani kidogo niko na alsa alsa, wacha iende, nitafunga mwakani. Ya akhi, Mwenyezi Mungu asema sari'u. Ujumbe Mwenyezi Mungu atuambia nini? Kimbieni ibadi, kimbieni ila maghfira, kwa msamaha Mwenyezi Mungu. Wachini kwanza auladukum wa azwajukum fitna wa amwalukum, yote ni fitna. Wake zenu, mali zenu, watoto wenu ni fitna. Wewe peke yako jisalamishe kwake subhanahu wa ta'ala. Kimbia, tubtu al'an ya ilahi, ya ilahi, nimeleta toba kwako, nimerudi kwako kwa yale yote nimeyafanya. Nimefanya makosa kudhulumu watu, nimefanya dhulma, nimesema uongo, sikujifundisha Qur'ani. Ya ilahi, leo nimerudi kwako, tubtu al'an, leo nimerudi, nimefika uamuzi, nisome Qur'ani vizuri, nijifundishe Qur'ani vizuri, nitoe sadaka, nifanye amali ya kila aina ya khairi. Ilahi, nimerudi leo. Sari akhi. Ujumbe wa mwisho tuambia nini? Wasari'u ikhwana fillah. Ndugu zangu, maana kuleta ujumbe, kila mmoja apenda ujumbe akiona kwa simu yake. Hebu niangalie, kuna simu inalia. Kama ni simu, unaambiwa umealikwa mkutano na president ya Kenya, hasa hasa wewe, utasikia raha. Mheshimiwa MP wa area amesema nataka kukuona usiku huo, uweze lala, unaangalia saa, itakuwa alfajiri lini. Waziri fulani ametaka kukutembelea kwako, utasikia raha. Akhi fillah, ana wa ant, mimi na wewe, fama baluka bi rabbil alamin. Je, Mwenyezi Mungu atuma ujumbe ampatie Malaku Jibril, atoa Lauhul Mahfudh aelekea kwako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaelekea kwako wewe mwenyewe, ikakwambia isra abdi, asri, asri abdi, asri, kimbia kwa maghfira, leta toba haraka. Huwezi ukajua kama ni kesho, kama ni leo, kama ni jioni, kama ni mwezi huu ujao, kama ni mwakani, huwezi ukajua utaondoka nini duniani. Ibadi, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulete tauba, turudi kwake, tuchukue ujumbe huu wa tatu. Ujumbe wa kwanza wasema vipi? Waqasamahuma ha inni lakuma la minan nasihin. Ujumbe wa pili, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na ujumbe wa tatu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ndugu zangu Waislamu, kuna mmoja saa zile ameniomba akasema nichanganye lugha, lakini naomba radhi, wacha tumalize na lugha. Tumeanza na lugha ya Kiswahili na tumalize na lugha ya Kiswahili. Kwa hayo machache, nimetaka tusikie machache ili tuweze tukahifadhi. Fajazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.